Wote.
Nataka kuwaua wote. Kwa nini waua na hawajakukosea? Kwa nini waua na hawajakukosea?
Sitaki awe na watoto.
Simamia huko. Kwa nini waua na hawajakukosea? Kwa nini waua na hawajakukosea? Kwa nini waua na hawajakukosea? Uchukue kila virago vyako vyote uende kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kila madhabahu mliochukua mkaweka juu yake, ninatoa uchawi na uganga, ninatoa majini zote mliotuma. In the mighty name of Jesus. Yesu alikemea pepo ikamuondoka yule wazimu aliyetoka makaburini ikaingia kwa nguruwe. Leo nawatoa hapa na waingisha kwa moto, mchomee kwa moto wa Yesu Kristo, mchomee karaka, mwanze kuchukua zote, mtaenda mtachukua. Mumesikia ni moto, mumesikia ni moto. Haya, muachiliwe mwende, mwanze kwenda, mwanze kwenda, mwanze kwenda, mwanze kwenda, mwanze kwenda, mwanze kwenda, mwanze kwenda. Chukua mizigo, chukua mizigo yako yote, chukua mizigo yako yote, chukua kila mizigo, chukua kila mizigo, kila laana, kila madhabahu. Mlimnyang'anya ndoa, mkamnyang'anya mzee. Come out the name of Jesus. Mchukue, mnachukua zote, mnachukua zote. Mmeamua kwenda, mnaamua kwenda, mtaachilia ndugu yake. Wasimu mliomweka, wasimu mliomweka, wasimu mliomweka,
Tulichukua pesa yake.
mlichukua pesa yake.
Alinikopesha ngiri 30 nikaenda nayo nikamrudishia ikiwa kama imechenjiwa.
Alikupesa ngiri ukamrudishia. Oh, kwa hivyo mlimuomba pesa, mkabadilisha pesa, mkampea akawa wazimu, mkaenda Tanzania mkachenjia pesa.
Yes, tajiri. Yeah. Yes. Tukaenda Tanzania chenjia pesa yake. Yes.
Hebu muachilie mikono atuelezee.
Alikuwa nadhani ananikopesha pesa, lakini mimi nilikuwa naharibu kwenda kuharibu.
Hebu tuonyeshe vile mnaenda Tanzania. Ulikuwa unaenda kuharibu. Sasa ulipoenda ukaharibu, hutaki kuona akiwa na pesa.
Sitaki kuona akiwa na pesa.
Utamwachilia leo ama utaendelea?
Nitamwachia.
Leo umeamua kumwachilia. Sasa unajua kuachilia kwangu, ingia kwa jeneza.
Nimemwachia.
Ingia kwa jeneza huko. Ingia kwa jeneza na kutuma chini kwa jeneza.
Nimemwachia.
1 2 3 done. Jeneza inalala aje? Inapandisha na kugeuza kwa moto. The mighty name of Jesus. Die. The mighty name of Jesus. Mkufe muishe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, in the mighty name of Jesus, kila roho ya uchawi, kila uganga walioroga familia yenu, leo nimewakamata wote na wakapate kuisha. Baba, kwa jina lako katende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaombea hawa watu, wacha ukaa kama umechanganyikiwa. Hii roho inaweza toka hapa ikuingie wewe. Na hizi roho nasema leo hii nawaambia, kuna mtu anakuambia usiingie kanisa na trouser, usiingie kanisa na miniskirt. Nikurudia leo. Huyo mtu asipoingia kanisani umfundishe, atajulia wapi? Wacha aingie ndio tumfundishe ajue hili ni mbaya, lile ni nzuri. Akienda atabadilika, atakuwa mtu mzuri, maana ashajua makosa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo mnikubali nifungue huyu awe sawa. Baba, nimemfungua leo biashara zake, maana anauzia hazitawahi oza. Hoteli yake anauza ikioza. Leo Baba Mungu wangu, hiyo anayeuza zote nimeziweka wakfu mikono mwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtoto amka, pata amani kwa jina la Yesu Kristo. Simama mbele mlikuwa. Baba, kwa jina lako mtakatifu, chochote waliopanda kwenu na uchawi, lazima nitageuza Mungu asimame kwa familia yenu kwa jina la Yesu. Kama kuna wachawi waliowainukia, wawaachilie kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, hao ni mabroka. Kama unajua unaingia kwa church, ingia hapa ndio nijue kama uko na shetani nikuangushe hata wewe. Kila mtu hapa ndio nijue kama unaweza kuwa umetumwa na kaka shetani, unafikiri uko sawa, kumbe kesho utakuwa demon. Unajua kuna wengine anakuja kanisani unafikiri ameokoka, kumbe amekuja kutafuta boyfriend na girlfriend. Mwingine unadhania ameokoka, huyu atakuja okoke baada ya 1 week. Si wewe umeshakuwa mtu ambaye wa kupiganisha wale wengine. Ninaomba kuanzia dakika hii, kama umejiunga kwa hii madhabahu, inua mikono juu. Iwe ni devil worshiper, iwe ni roho ya kuzimu, niko hapa kuipasua na kuibomoa kwa jina la Yesu. Iwe ni devil worshiper, itaondoka. Iwe ni roho ya baharini, itaondoka. In Jesus name. Na ninajua ya kwamba Mungu ataenda kutenda. Leo nakufungua. Ishi kwa amani ya Kristo. Kila pepo nimeikemea kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho. Fungua macho. Bwana apewe sifa. Wakati naombea mtu apone, hata Lazaro Alipoombewa na akafufuka. Kwa hiyo kijiji sio Lazaro peke yake alikuwa amekufa, kulikuwa na wakufi wengi, lakini Yesu akamfufua Lazaro. Na kufufuliwa kwa Lazaro, mauti haikufungwa. Lazaro alirudi na akafa. Kwa hivyo nikikuombea leo upone hospitali, sio nimefunga kwenda hospitali tena, utagonjeka, enda hospitali. Waganga wanaowatafuta, msisome, msifunguliwe, msisomeshe. Leo nipe time niwamalize, nipe time nimalize mchawi, nipe time aokoke, kama hataki akufe. Mchawi wako asipookoka, wacha akufe. Na huyu angekaa angekosa kufunguliwa leo, sijui angefunguliwa lini. Nimetuliza hiyo kichwa na itulie. Na like incantation bila very light causes. Uchawi ya Wakisii iliyotumwa kwako usiofanikiwa na itoke. Temeka mkienda. Temeka mkienda. Uende ufunguliwe kazi, uende ufunguliwe upako wako, uende upate kibali. Chochote kimetumwa kwenu kukutesa, chochote walisema utapata kazi, leo nimekufungulia kazi mchana, enda mkabarikiwe. Nafunga mauti kwa boma yenu, nafunga mauti kwa boma yenu, nafunga kifo kwa boma yenu. Mahali mama yako amelala, nimemtabiria uponyaji. The divine is concerned gentle river, the nation frontier lighter, the nation Q redeemer, Rabi station Rabi, ninaondoa mauti haya, naondoa kifo kwa boma yenu. Toka mkaende, toka, toka. Kuanzia dakika hii nimetoa hiyo shida kwa tumbo kwa mama, mahali amelazwa apone kuanzia dakika hii. Baba, ukitenda maajabu ndio kusudi kuabudu. Baba, enda ukatumia dada huyu, akitoka mahali hapa afunguliwe unabii. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, tenda maajabu na Mungu. Waliofunga hii tumbo waiachie. Waliofunga hiyo tumbo waiachilie. Waliofunga hiyo tumbo waiachilie. Waliofunga hiyo tumbo waiachilie. Come out! Come out! Come out!
Acha kumchoma.
Come out! Na kuchoma ni kumaliza kwa jina la Yesu. Chochote waliokupangia ndani yako. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out! Kila madhabahu ya giza, kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, chukua kufa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia dakika hii. Tumemaliza. Umeenda?
Nimemwacha.
Umemwacha? Kwa jina, kwa jina, in the mighty name of Jesus. Na kufungua leo na hata milele. In Jesus name. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia dakika hii kilio ya huyu mtoto ifike mwisho, mateso ya huyu mtoto ifike mwisho, kilio anaolia vile mama amemshika, wacha aende akapone na kuwe salama kwa nguvu zako. Baba, ukitenda nitakushukuru na kuabudu leo na hata milele ukapate kutenda. Baba, tenda maana unastahili katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba ukitenda nitakushukuru. Songa hapa. Baba, kwa jina lako mtakatifu, ninaona safari ya kwenda nyumbani na naona ukienda nyumbani utakuja kufanyiwa operation ukiwa nyumbani. Nimeona ukienda kwa kina mzee, lakini naona bado tu utafanyiwa operation. Na hiyo kitu iombewe sana, maana kwao nyumbani hawataki generation. Wale wachawi washafunga generation hawataki, lakini yule Mungu naye muomba, hizo nguvu ziingie kwa hiyo tumbo, hizo nguvu ziingie kwa hiyo tumbo, hizo nguvu ziingie kwa hiyo tumbo. In the mighty name of Jesus. Nimekamata kila madhabahu. Come out in the name of Jesus Christ. Baba, nimefunga hizo roho, nimefunga hiyo safari, bali Mungu amesimama. Nenda ukamtetee mahali yeye. Ni katika jina la Yesu Kristo, mama nikiamuru, sema amen. Sema amen. Mungu awapiganie, awaoneshe mahali hakuna njia, patikane njia. Sema amen. Keti kwa jina la Yesu. Hapa hivi.